Weekend yako ilivyokuwa na mambo mengi nilifikiri utashinda.
It's a Muhenga hit song, baby. On a Monday, 9 of June. Are you ready, people? Going back into time. Coming back into... Okay, tupe Muhenga hit song leo. Are you ready, B?
Yes, I am.
Let's do this.
Alizaliwa tarehe sawa na binti yangu Ashley tarehe 16 January, lakini kwa huyo hapa ilikuwa mwaka 1959 jijini Ibadan, Nigeria, na kulelewa nchini Uingereza baada ya wazazi wake kutengana.
Oh. Uh-huh.
Mama yake ambaye alikuwa ni Mwingereza alimlelea au alimlea katika mji wa Colchester, Essex, akiwa na kipaji cha ubunifu.
Mm-hmm.
Alisomea fashion design katika St Martin's School of Art, lakini moyo wake ulivutwa zaidi na muziki aina ya soul, jazz na afrobeat.
Mm-hmm.
Alipojiunga na kundi la muziki mwanzoni mwa miaka ya 80 hakuonekana sana mwanzoni, lakini baada ya muda kidogo kundi hilo lilibadilishwa jina na kuitwa kwa jina lake yeye. Albamu yao ya kwanza ilizinduliwa mwaka 1984 na kufungua milango ya mafanikio.
Mm.
Mwaka mmoja baadaye walitoa wimbo ulikuwa unaitwa Sweetest Taboo, wimbo wa kimapenzi uliobeba utulivu, upole na uhalisia wa hisia.
Ah, shajua.
Ukashika chati za Marekani kwa zaidi ya wiki 13 na kuwa moja ya nyimbo zao kubwa zaidi. Baada ya mafanikio hayo, alikiri kuwa mara ya kwanza alianza kupata kipato cha kumruhusu kuishi kwa uhuru bila presha, akisema, "Nilipata nafasi ya kuwa mimi bila kupoteza utulivu wangu." Wimbo huu umesampoliwa mara kadhaa na wasanii kama Drake, Shola Ama, Rick Ross na hivi karibuni Rema kutoka Nigeria, ambaye alitumia sehemu ya melody ya kazi yake katika kibao kipya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Mwaka huu wa 2025 msanii huyo alishangiliwa alipopandishwa jukwaani na Rema jijini Paris katika tamasha kubwa kama heshima kwa mchango wake kwenye muziki wa dunia.
Ndugu yake nini?
Kwa sasa anaishi Ufaransa akiendelea kufanya muziki kwa utulivu na kuchagua miradi yake kwa umakini. Wimbo unaitwa nini? Sweetest Taboo. Na jina lake halisi ni nani?
Mm. Sade.
Helen Folashade Adu, aka Sade.
Adawa. This is why it's part of the name. It is part of the name.
Oh yeah, it is.
Oh.
Akachomoa pale. You're very, very creative though.
Hey. Nakwambia.
Nice. Good morning. Enjoy.